Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu, mfuatiliaji wa masomo yangu, ndugu zangu Waislamu, msiokuwa Waislamu, baba zangu, mama zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu, nikiwa na matumaini kwamba nyote mwazima bukheri wa afya. Leo ni siku nyingine, leo nimependa kuzungumzia mti huu, mti pendwa kabisa, mti ambao kwamba unajulikana kwa jina la mshomoro, lakini miti huwa inatofautiana majina kulingana na eneo ama na kabila ulilopo na eneo ulilopo kwa ujumla. Lakini mti huu wale magadena wanauita Lantana Camara, Lantana Camara, bush Lantana Camara. Lakini pia miti hii iko ya design mbili ama design tatu. Kamara hii inaitwa bush Lantana Camara. Ile Lantana Camara garden iko na maua kidogo mekundu, alafu na mengine yako hayako njano kama hivi, yako pink, lakini pink yake ya kuiva vizuri. So nitazungumzia mti huu walau kwa uchache ili tuweze kupata faida zake ama watu wastafidi na faida zake inshallah. Mti huu kwa wale ambao kwamba wana tatizo la chango, I mean wanawake ambao kwamba wana tatizo la chango, basi waje wachukue mizizi ya mti huu wakatekate, wapate walau vijiti visaba mpaka 10 ama 12. Yaani utakata pigi urefu wa kidole changu ama urefu wa kidole chako cha kati, pigi 7 ama 11 ama 12 ama 13. Kisha utazifunga, utachemsha kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuondoshea shida hiyo ya chango. Ukichemsha upate glasi asubuhi, glasi jioni. Ikifika asubuhi unachemsha, unapata glasi. Simaanishi kwamba asubuhi unachemsha unaweka kabisa ujazo wa kwamba utakunywa asubuhi na jioni, la. Ikifika ile time basi unachemsha. Unachemsha tu ya kutumia ile time. Kama ni asubuhi unachemsha kutumia asubuhi, lakini kama ni jioni unachemsha pia jioni. Yaani inakuhitaji una time pia wewe mwenyewe. Lakini wale ambao kwamba wametafuta ujauzito, wametafuta ujauzito kwa njia tofauti tofauti, yani inamaanisha unakuwa na ule ugumba wa kwamba labda pengine ushawahi kupata mtoto ama haujawahi kupata kabisa mtoto, wewe ni tasa. Ni sawa sawa, wewe ni tasa. Kwa wanawake, njoo uchukue haya maua ya mti huu, kisha uchukue haya majani ya mti huu, nenda kachemshe, nenda ukachemshe majani haya pamoja na maua haya. Ukija hapo unachukua majani kama hivi, lakini pia utachukua na haya maua, unadonoa haya maua namna hii, ujazo wa kama ni glass, haya maua yajae, ama utapata wastani. Kisha haya majani yanakuwa mengi, upate at least ujaze bakuli lako ama jagi lako. Kisha chukua hayo hayo majani, nenda uende ukayachemshe.